Jaji Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa mawaziri mlioko, Mheshimiwa Naibu Spika, makatibu wakuu, manaibu katibu wakuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa majaji mlioko hapa, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa viongozi wa dini, asalamu alaykum. Ndugu zangu, mengi yamezungumzwa na mimi niungane na wenzangu kuwapongeza wote mlio hapa leo, mawaziri wawili, balozi na makamishna, kwa ajili ya majukumu yenu. Mumeapa pia kwenye masuala ya maadili ambayo maneno yaliyokuwemo humo nina uhakika mtayazingatia. Ndugu zangu, niliamua kufanya mabadiliko kwenye Wizara ya Sheria na Wizara ya Mambo ya Nje. Ni kwenye mambo ya kawaida. Ukiwa na timu yako na wewe ni kocha, unaweza ukamua forward ukampeleka beki, beki ukampeleka forward. Kwa hiyo ndicho nilichofanya, kwamba kwa wakati huu nafikiri timu yangu huyu nimpeleke forward na kwa wakati huu nimpeleke beki. Nilikuwa naangalia angalia kwenye magazeti, wengine wanasema huyu sio mwanasheria, kwani anakwenda kufundisha sheria pale. Wapo mawaziri wengi tu kwenye Wizara ya Katiba na Sheria ambao wamekuwa pale ambao sio wanasheria, lakini kwa bahati nzuri kwenye Wizara ya Sheria na Katiba, wizara iliyojaa wanasheria wote, jaji mkuu ni mwanasheria, majaji wote walioko ni wanasheria, DPP ni mwanasheria, AG ni mwanasheria, Solicitor General ni mwanasheria, katibu mkuu profesa mwanasheria, naibu katibu mkuu mwanasheria. Jaji wote wa sheria peleke mati pale wakafanya vizuri. Kwa hiyo ni logic ya kawaida tu, na mimi ninafikiri experience ya mzee wetu Dr. Mahiga ukiunganisha na utaalamu wa wanasheria walioko pale, mambo yataenda vizuri tu, na nina imani kubwa kwa sababu ni mchapakazi, mwadilifu, hana makubwa. Kwa hiyo nataka kuhakikishia Wizara ya Sheria na Katiba mtafanya naye kazi, mtoe ushirikiano wake kwake na mambo yataenda vizuri. Kwenye Wizara ya Sheria, kwenye Wizara ya Mambo ya Nje, nafikiri pia inahitaji watu kama Kabudi wa kuwasukuma sukuma kidogo, na ndio maana niliamua kumpeleka pale. Ni mtaalamu wa sheria, ili diplomatic iliyoko pale ikaungane na sheria, nafikiri mambo yanaweza yakaenda vizuri. Na Profesa Kabudi ni mwazi, yuko very open. Kwa hiyo nina uhakika naye akienda pale ataweza kutoa mchango mkubwa. Wengine wanamwambia sio diplomat. Sasa je, unataka ukasome? Hakuna shule ya namna hiyo, labda ya uandishi wa habari ya pale nani. Lakini mimi nafikiri mambo yanafanyika, na kitu kikubwa tunataka mambo yaende mbele. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana wote wawili, na katika maelezo yenu wote mmesema mwingine mwanafunzi, mwingine mwalimu, basi mtaendelea kufundishana pia katika wizara zenu. Ulimfundisha form 1, sasa mfundishe kwenye mambo ya pale, na yeye atakufundisha ya sheria, mambo yataenda vizuri. Lengo kubwa ni kuhakikisha mipango ya serikali yetu inakwenda mbele.
Kwa Mheshimiwa Balozi, nafikiri utakuwa balozi kule Zambia, si ndio? Zambia, si ndio? Basi nenda ukatuwakilishe vizuri. Tuna mahusiano mazuri na nchi ya Zambia, ni mwanachama mwenzetu wa SADC. Kaendeleze yale ambayo tunatakiwa kuyafanya katika mahusiano yetu na kujenga uchumi na biashara katika nchi hizi zote mbili. Kwa wenzangu wa Wizara ya Mambo ya Ndani, kazi ya kuwapata makamishna haikuwa nyepesi, na ndio maana ilibidi nimuite waziri wa mambo ya ndani, nikamuita katibu mkuu Brigadier Major General Kingu pamoja na IGP, tukachambua na kukaa kila jina, kila mmoja na utendaji wake kwamba kweli atatufaa. Sabas tumemwona katika kazi zake alizokuwa akifanya fanya hapa, tukasema huyu Bwashe Mchaga huyu shilingi pesa oshonko rentiani anafaa kwenye kazi hizi. Unajua katika kazi hizi za kutumikia taifa zinahitaji kujitoa. Huwezi ukawa operation kamanda anayedili na operation halafu naona maaskari wako kila siku wanapigwa risasi wanakufa, halafu unajiita wewe ni kamanda wa operation. Haiwezekani. Leo wanakufa 7, kesho wanakufa 2, na wewe upo tu kamanda. Nataka haya niyazungumze kwa dhati, kwa uwazi. Kwa hiyo tulipomjaribu Sabas akamuvu hivi, mambo yakatulia, tukasema ndio tunahitaji wa namna hii. Kwa hiyo hongera Mkumbo, tunafahamu ulikuwa na haki pale, umekaa Arusha, kazi imefanyika nzuri, ukaumia mpaka mguu na nini, ukakaa umelazwa na mkono ukiwa kazini. Tunafahamu kila mmoja hapa, tunafahamu huyu uliokuwa na dili na mambo ya Interpol, umekaa nje. Sitaki nieleze kila mmoja, lakini ninachotaka tu kusema kwamba jeshi la polisi mnafanya kazi nzuri, mnafanya kazi nzuri, ukiondoa vidosari dosari vidogo vya watu wachache sana. Na ndio maana katika mazungumzo yale nilieleza OCD wa Rombo, wa Tanga, wa Pangani na yule aliyekuwa Kasulu wote watolewe. Nafikiri umeshatekeleza IGP. Ni kwa sababu wale ma OCD walikuwa ndio washiriki wakubwa, magendo yanafanyika kule, madawa ya kulevya yanafanyika kule, and they don't care. Ninachotaka kutoa wito kwa jeshi la polisi, pamoja na kazi nzuri mnayoifanya, wale wachache ambao wanawaharibia jina zuri la jeshi la polisi, hasa ninyi makamanda wapya, makamishna, mkajitahidi kuwarekebisha. Tulikuwa na kitengo hapa cha TAZARA, niliamua kivunjwe chote. Kazi yake ilikuwa ni kutafuta fedha kutoka kwa wafanyabiashara wanaitwa pale, wewe hujalipwa nini, hujafanya nini, wanasumbuliwa sumbuliwa, wakishatoa rushwa mambo yanaenda. Kinaitwaje hicho kitengo cha TAZARA? Financial crime. Hakuna crime yoyote ambayo ilikuwa ya finance iliyopelekwa hata mahakamani. Tukasema hatuhitaji kuwa na kitengo cha namna hiyo, wakafanye huko kila mmoja katika mikoa, wilayani na kadhalika. Najaribu kutoa hizi dosari.